أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. يقول الله سبحانه وتعالى: واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. صدق الله العلي العظيم. Tukiwa sehemu ya tatu katika Suratu Maryam, ambayo ni sehemu yazungumzia kisa cha Nabii Allahi Ibrahim alayhi wa ala nabiyina wa alihi assalatu wassalam. Allahumma salli ala. Au kwa lugha sahihi yazungumzia sehemu fulani katika kisa cha Nabii Allahi Ibrahim, sio kila kitu. Tulifika katika mjadala unaoendelea baina ya Nabii Allahi Ibrahim na anayamkuliwa babake katika Suratu Maryam, ambao tulielezea wiki iliyopita kwamba Nabii Allah Ibrahim alimnasihi babake, na kama namna tutakavyokuya kwamba huyu babake hakuwa tu yeye ni mushriki, bali alikuwa ni kiwanda cha kutengeneza yale masanamu ambayo wale jamaa hufanya nini, huyaabudu. Yeye ndio alikuwa mfundi wa kuwatengeneza Mungu, kwa ni mchongaji hodari, akichonga masanamu, kisha masanamu yale ndio yakaenda kiabudiwa. Sitorudia niliyoyazungumza juma lililopita, ambao nilinena mjadala au mazungumzo ya Nabii Allahi Ibrahim yalikuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kumuonesha babake aliyomlea yale anayoyaamini siyo ya sawa na dalili zake ambazo nilizisherehe juma lililopita, na huku akimkariria kumwambia ya abati, e babangu, ambao wanazuoni kama mulivyosomeshwa katika nahu watuambia kwamba te iliyoko hapa kwenye ya abati wanaiita ni attau au ni iwadhun an yail mutakallim, ni badali ya ye ile unaonena ya abi, badali ya kunena ya abi ambayo inakuja be kisha ye ile inaitwa yaul mutakallim, huweza ukaiondosha badali yake ukaiweka nini hii te ambayo inaitwa ni badalun an yail mutakallim au ni iwadhun an yail mutakallim. Lakini si kila mahali unaruhusiwa kufanya hivyo, mpaka iweko katika nidaa.
Yani katika kuamkua kama ya ni harfu nida, ndio utaruhusiwa unene ya abati, wa ila kama hakuna harfu nida huwezi kutumia hii te, itakubidi unene abi. Mfano hata kuzungumza jaa abi, huwezi kunena jaa abati, ukaweka te badali ya nini? Ya ye. Pili, mbali na dalili alizozitumia Nabii Allah Ibrahim, lau mutafanya istiqra ya hizi aya 5 6, utakuta Nabii Allah Ibrahim amelikariri neno hili ya abati mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Aya zote nne ametumia neno, yani kila akitoa hoja, kila akizungumza yuatumia neno ya abati. Na haya inshallah nitakuya kuyazungumza mwisho kwenye natija, sababu katika baadhi ya mabahithi tutakao kuyaingia inshallah katika aya hizi ni kitu kinachoitwa fannul iqna'i wat ta'thir, fannul iqna'i wat ta'thir, ambao maduati muballighin ni katika kitu muhimu sana watakawawe nacho. Siku zote unapoketi katika mahala pa kuzungumza na watu, si lazima uwe muballigh, katika nyanja nyingi zahitajika, hata katika ma managers wanaoendesha kampuni, taasisi kubwa. Moja katika ziungo zinaotumika ni hizi wanaziita communication skills kizungu, yani fanu tawasul. Kwanza kuna fani ya kuwasiliana na watu, kujua namna ya kuwasiliana na watu. Kuna watu hawajui kuzungumza na watu, maumbile yao, na siku zote yeye akitumwa kwenda kufanya jambo huharibu kuliko kwenda kufanya nini, kutengeneza. Wewe waweza kuona sasa hivi kuna fujo mathalan, kawapa mfano tu, vijana wafanya fujo, sisi tuko darasani, angaliani approach ya kila mtu wala. Kuna mtu atainuka ende awanyamaze wale, pengine watu wasijue kamwe kama kuna mtu amekwenda kuwanyamaza. Kuna wengine atainuka afanye fujo yeye zaidi kuliko wale. Tasikia upige mayowe, hey, hey, jamani shekhe, wewe pia sasa umeanza kutuharibia darasa. Hiyo ni katika fanu tawasul. Yeye jana wako kule ufanya fujo kule Rubati, ataanza kutoka hapa kupiga mayowe, badala ainuke taratibu kimya, aende mpaka asikilie kule, awaambie jamani, kuna nini? Kuna darasa. Atalianza yeye yowe hapa, watu wote watakuwa wataata kusikiza darasa, wafanye nini? Wawe umwangalia yeye, atukue tension za watu zote, awaondoshe kwenye nini? Kwenye darasa. Akisikilia kule, fujo lake litakuwa kubwa zaidi kuliko la wale vijana. Hizi ni katika zitu mara nyingine watu husomeshwa, lakini kuna na wengine huzaliwa nazo, ni akili kidogo tu uitumie, na mara nyingine mambo mingi huwa twakosa kutumia akili kidogo. Ni katika fanu tawasuli. Katika fani moja mzuri ambayo yo ni elimu yasomeshwa. So kuna elimu kamili na mwaweza mkatafuta vitabu mkasoma, si elimu ngumu. Ukiweza kuwa wajua Kiarabu vizuri, una na mabadi fulani, waweza kujisomesha mwenyewe, si lazima kila kitu usomeshwe. Andika tu Google, andika fannul iqna au fannu ta'thir. Ni fani ya vipi utamkinaisha mtu. Haitoshi kumiliki hoja sahihi kwamba wewe utamfanya mtu wa upande wa pili akukubali. Huwezi, mpaka uwe na fani. Aweza kuja mtu na batil akawakinaisha watu wakaikubali batil kwa sababu yeye ni hodari wa kuiuza batili yake, na akaja mtu ana haki akashindwa kuwakinaisha watu na haki yake kwa sababu ana upungufu wa nini? Wa fannul iqna. Na Waislamu wa leo katika kitu ambacho wataka wafundishwe kiasi kikubwa, hususan muballighin, ni hiki Kuna mabadi nitakuja kuwaelezea mwisho, lakini tunataka kutaja hapa. Moja wanaosema katika mabadi au katika shurutul iqna wa ta'thir, kumkinaisha mtu na kuweza kumuathir akusikize na akubali, ni kwanza ni kumuonesha wewe muheshimu, kumuonesha kwamba wewe wamuheshimu, pamoja na kwamba wakhtalifiana na yeye hata kidini, pamoja na kwamba wewe waamini fikra alionayo yeye ni fikra batil, ni fikra potevu ya dhalal, lakini kitu cha kwanza mwanadamu anachokitaka ili akupe masikio yake kukusikiza, ndio aweze kukufungulia akili yake, ni anapohisi kwamba anta tahtarimuhu, anta tahtarimuhu. Sasa zile lugha ukianza kuzungumza na mtu, we kafiri, hizi zote katika fanul iqna'i wa ta'thiri ushafunga, ushamwambia funga masikio yako, wewe mpotevu, stihzai. Sikia mtu, kuna baadhi ya watu wataka kujadili fikra fulani, mtu ana fikra ya upotevu, hata kama wewe waiona ya kiupuzi aina gani, usimuoneshe dharau kwenye lile analolifanya, hata kama hujipaka mikojo. Si kuna wale ambao huabudu ng'ombe, na akimuona ng'ombe ukojoa ufanya nini? Aweza kuwata kila kitu, akaenda akatutama, akapiga maondo, akakinga mkoyo wa ng'ombe, akatawadha nao, yani akaipangusa kutabaruk, ambao wewe ukipita utaona mambo gani kipumbavu pale. Sasa ukitaka kwenda kuzungumza na yeye, ukianza naye wewe mambo gani kipumbavu hayo ufanyayo, huwezi kuzungumza naye. Hapa ndipo mahala tunataka tuifundishe kwa Nabii Allah Ibrahim. Babake ni mushrik, huabudu masanamu. Si masala uswali tarawih haswali, si masala hufungua mikono ama hufunga mikono, si masala Rajabu hufaa kufungwa ama haifai kufungwa, ambao yetu ni madogo sana. Ni nani? Ni mushrik, yaabudul asnama. Sio tu aabudu masanamu, yeye ndio utengeza haswa, yeye ndio kiwanda cha kuwatengeneza wale masanamu. Lakini Nabii Allah Ibrahim atufundisha kitu cha kwanza kwamba ikhtilafu rai, ikhtilafu al-aqida, kukhtalifiana kiitikadi na kiimani hakuvundi mahusiano. Babako ni babako, ami yako ni nani? Ni ami yako, ndugu yako ni ndugu yako, mjombako ni mjombako, shangazi yako ni shangazi yako, mahma ikhtalafat al-aqaid, haikupi wewe ruhusa ya kuvunda mahusiano yale. Ndio utakuta kitu cha kwanza amkumbusha mara nne ya abati, kwamba wewe bado ni babangu. Sawa, uifasiri baba kama tutakavyokuja kueleza hapa, ni ami, ni mjomba, nini, lakini wewe bado umenilelea mimi, mimi nakuheshimu ya abati. Kwanza. Pili, unapokhtalifiana na mtu, tunajifunza kwa Nabii Allah Ibrahim, na hii haja katika fanul iqna wa ta'thir, haikunyimi wewe na haikupi nafasi kumkosesha cheo chake. Ya kwanza nimesema kuvunda mahusiano yenu. Kama mahusiano yenu ni ya mzazi na kijana, ni ya ami, yabaki pale pale. Hiyo ni ya mahusiano, ni urafiki nini. Pili, cheo chake unayekhtalifiana naye ni mwanachuoni, ni mwanachuoni, bado ni mwanachuoni, ni waziri, bado nani? Ni waziri. Ni rais wa nchi, bado nani? Ni rais wa nchi. Ni mudiri, bado nani? Ni mudiri. Haikupi nafasi wewe kumwamkua ina lake kwa ndia ya kumdharau. Sijui mnaelewa vizuri sana. Kwa hivyo yeye kama ni mwanachuoni ama ni shekhe, maadamu umekhtalifiana naye, sio umamkue kwa ina lake kavu, we fulani, la, sheikh al-fulani, al-ustadh al-fulani.
Cheo chake bado. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia anzilu nasa manazilahum, wawekeni watu katika daraja zao. Kwa hivyo leo wewe ukija, akija rais mfano, hata kama si dini yangu, ni rais wa nchi, ana cheo, hata kama tuna ikhtilafu mimi na yeye, haikupi wewe umamkue kidharau, umamkua Mr. President, bado haijawa na tatizo, bado wewe wamuonesha mimi nakujali cheo chake. Idha atakum karimu qaumin faakrimuhu, akiwaijia nyinyi sio mtukufu wenu, mtukufu wa watu wengine, na nyinyi fanyani nini? Tukuzeni. Kwa hiyo tunataka tujifundishe kuheshimu wanazuoni. Ramadhani iliyopita nafikiri ama mwaka jana, niliwahi kujibu, kuna bwana mmoja aliandika article, sijui ni kwenye hizo grupu za WhatsApp ni kwenye nini, katika mijadala akawa yuwafanya stihzai na majina ya wanazuoni. Yo, kuna haya majina ya wanazuoni ya Kiarabu, maneno yale yale yana na maana mengine kwenye Kiswahili. Sasa mara nyingine ukiyazungua Kiswahili huwa ni kama yani shere. Akausema wewe mwangalie huyo mwanachuoni wao hadithi nkulu wa Kuleni, yani Sheikhul Kulaini ndio mwenye kitabu cha Kafi, sio yeye mwenyewe huwa nkuliwa nani? Kuleni. Akawa yuwalitaja hili jina kwa ndia ya stihzai. Kaambia sasa yakiwa namna hii na huku upande wa pili tunene na hoyo nkulu wa Bukhari. Unajua maana ya Bukhari Kiswahili ni pressure. Waswahili alikuwa hawajui neno pressure. Zamani walikuwa wakinena usikia nini? Usikia Bukhari, yani kisunzi na nini na joto limemzidi, yani ni pressure. Nikamwambia hunu sio uslubu. Hata kama wakhtalifiana na mwanachuoni, yule ni mwanachuoni, ana elimu, aheshimika kule kwao, mkosoe kielimu, lakini usimkosee heshima. Na mafundisho katika Uislamu ni mingi, na haya ndio anaotufundisha sisi nani? Nabii Allahi Ibrahim alipotuambia mimi najadiliana na huyu, lakini bado amuita nini? Ya abati, ya abati. Hiyo ni somo la pili tunalipata. Somo la tatu, Nabii Allah Ibrahim ataka kutuonesha sisi, mbali na kwamba yeye yuwamheshimu, na tatu ataka kumuonesha kwamba nazungumza na wewe min muntalaqi wa kufanya nini, natoka kwenye msingi mimi na kuhurumia, nataka kukuokoa hapo ulipo. Kama baba vile anavyomwambia mwanangu, fanya bidii usome, mwanangu nenda madrasa, mwanangu nenda kadhaa. Ile mwanangu anaomuita mara kwa mara, ataka kumfahamisha kwamba haya ninayokufanyia mimi si adui yako, haya nakufanyia kwa sababu ya kukuhurumia na kufikiria maslaha yako. Muoneshe unaizungumza naye kwamba wewe wafikiria zaidi maslaha yake, sio kumuonesha kwamba wewe wajua yeye ni mjinga, ama kumuonesha kwamba wewe uko kwenye haki, yeye uko kwenye nini, uko kwenye batil, ambao hii ni minal asaf. Mimi nanena leo zaidi ya 90% mijadala mingi inayoendelea baina ya Waislamu, alhadafu minha huwa idharu lghalaba, lengo ni kudhihirisha mimi nimemshinda, nimemwangusha. Hata nahau haijui uzuri shekhe, hajui balagha, mmemtengeneza kisasa. Wewe umemtengeneza, umepata nini? Nionyesha mahala pamoja Mtume alipokwenda kuulizwa suala na mpinzani, alimuuliza wajua balagha? Wasikizeni leo, utasikia mashehe mtu mko kumuuliza suala mjadili, bwana hili jambo liko, wajua balagha wewe, wajua nahau wewe, msoma mantiki wewe, hebu nionyesha mahala pamoja Mtume aliwauliza Makureishi wajua balagha? Nionyesha mahala pamoja mjadala ulikuwa wa balagha ama wa nahau. Mjadala ni hoja. Kwa nini? Kwa hoja.
Wala usiteke advantage ya ule upande wa pili kwamba wewe wamshinda kielimu ukataka kutumia mughalata na kuonesha misuli yako mbele ya watu, kumwangusha, kumuonesha kwamba yeye hana ajualo. Sikia wewe bwana, nenda kasome kisha uje kujadiliana na mimi vizuri bwana. Wewe huwezi kutofautisha mansubu ifanya marfuu na nini. Haya ni masala ambayo tutataka tuyasome. Kisha Nabii Allah Ibrahim amwambia sasa, ya abati, baada ya kuwashamuonesha yake ni ya makosa, amwambia nifuata mimi, yako hayamo, yangu yako sawa. Kivipi yako sawa? Amwambia inni qad jaani minal ilmi ma lam ya'tika, mimi nimepata hoja. Ilmu hapa ni kwa maana ya hoja. Nimekuonesha wewe wa masanamu hawaoni, hawasikii, sio wala hawakunufaishi kitu chochote. Na sitaki kuyarudia, nimezibadilisha hizi kwenye dalili juma lililopita. Sasa amwambia mimi upande wangu nina ilmu. Ilmu gani? Wanazuoni wamesimama hapa, wasema ilmu ziko nyingi. Kuna ilmu ya kuteremshiwa wahi, ni ilmu kwa mitume. Kuna ilmu ambayo kila mtu akitumia akili yake ya hoja za kiakili pia ni nini? Ni ilmu. Ilmu hii baadhi ya wanazuoni wanena ni ilmu ya malakuti samawati wal ardh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema alizompa Nabii Ibrahim mapema sana alimruzuku akili kali yenye kufikiri katika maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikaweza kupitia maumbile yale kupata dalili za kujikinaisha kumuthibitisha Mungu huko ama hako. Na ndio hii aloitumia kule kwenye nyota pale alipowaambia twendeni tukaabudu kaukab, kisha akawaonesha kaukab haifai, akawatukua akawapeka kwenye kamar, mwezi, akaona kwamba mwezi haufai, akapanda nao akaenda nao mpaka kwenye shams. Ile ndio ilmu anayokusudia Nabii Allah Ibrahim. Amwambia inni qad jaani minal ilm, mimi nimeiliwa na elimu ma lam yatika, ambao wewe kuipata elimu hiyo. Ni neema Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hugawanya neema zake atakao. Sasa msingi muhimu anaojenga hapa, msingi muhimu sana anaojenga Nabii Allah Ibrahim. Iangalie fai. Fai inaitwa fau tafria, kwa sababu mimi nimefika kwenye daraja ya elimu ambayo wewe hukufika kwenye daraja hiyo, inazalisha automatic wewe unifuate mimi, sio mimi nikufuate wewe. Fattabi'ni, fattabi'ni, yani kwa sababu hiyo wewe ndio wataka unifuate mimi, hata kama wewe ni babangu. Umeelewa vizuri sana. Wanazuoni wasema hapa kwa jengwa msingi wa taklidi. Taklidi inamaanisha nini? Taklidi inamaanisha rujuu ljahili ila alalim. Siku zote muinga hurudi kwa nani? Kwa mwenye elimu. Ndio maana ya taklidi. Wewe ukinena mimi katika fiqhi na mqallidi mathalan Sayyid Sistani hafidhahullah, au mimi na mqallidi mathalan Sayyid Muhammad Said al-Hakim mathalan hafidhahullah, ama mimi na mqallid mathalan Sheikh Ishaq al-Fayyad mathalan hafidhahullah, Muhaqqiq al-Khurasani, sawa maraji wako hai. Nini maana ya taklidi? Taklidi inamaanisha kwamba wewe siku zote mahala ambapo hukuweza kupata ujuzi lazima urudi kwa mwenye nani? Mwenye ujuzi. Na hii si katika dini tu, la hayatul uqala, maisha ya watu wote walo Waislamu na wasokuwa Waislamu yamejengwa juu ya msingi wa nini? Wa taklidi. Walidhalika leo ukishikwa na maradhi utakwenda kwa nani? Kwa daktari, ama utakwenda chemist ujinunulie dawa tu ule. Usinipe mifano midogo, lakini watu wengine hupenda kuambia, lakini ustadhi bwana, Mimi mara nyingine naweza kuwa nina kichwa kuniuma, nitakwenda dukani, nitanunua Panadol, nitamiza, nitakula, nitatulia. Kwa hivyo haina haja ya taklid. La, la. Hata kwenye dini ya Kiislamu yako masala kama ya kichwa na Panadol hayataki taklid. Haina haja wewe kukalid kwenye kuswali asubuhi raka mbili. Haya ndio yale inaitwa badihiyat. Tupo vizuri sana? Au huitwa dharuriyat. La taqlida fi dharuriyat. Hakuna taklidi kwenye mambo ambayo yako wazi kwa kila mtu. Huhitaji fatwa wewe kwamba kuswali asubuhi ni raka ngapi? Ni raka mbili. Huhitaji fatwa wewe kwamba adhuhuri ni raka ngapi? Ni raka nne. Kama vile wewe leo huhitaji maoni ya daktari kwamba kichwa kuuma ama umefanya kazi ngumu, mwili wa kuuma, kanunua painkiller umize. Haitaki taklidi mambo kama, lakini ndo kwenye mambo ambayo ni muakada, hujijui nini, wasikia kisunzi tu wewe, hujui ni pressure, hujui ni nini, ni homa, ni malaria nini, pale mpaka uende kwenye nini, uende kwa anayehusika. Sasa Nabii Allah Ibrahim amfahamisha babake kwamba mimi baba nina elimu, wewe ni mzazi wangu na wewe ni mtu mzima na mimi ni kijana, lakini katika masala kama haya hakuna mtu mzima na kijana. Na kuna zile lugha yuwakimbilia Nabii Allah Ibrahim kuzikata bwana. Wewe umezaliwa juzi tu bwana, sisi huabudu masanamu ni leo, tangu mababu zetu mpaka baba zetu. Wewe umezaliwa juzi, tumekuea, wewe ndo unataka kutuambia sasa. Na hii lugha aliitumia Firauni. Hizi ni katika zile lugha za kuangushana. Firauni alipokuwa ajadiliana na Nabii Allah Musa lakini Hamana, walianza zile lugha, alam nurabbika fina walidan, wewe si yule tulokulea juzi, ulikuwa umetupwa kwenye kisanduku baharini ukaokotwa ukaletwa nyumbani ukaewa. Leo umekuwa mwanachuoni mkubwa, unataka kutuongoza sisi, si ni wewe juzi? Hili ni katika uslubu za kuvunda watu. Pili, moja katika uslubu za kuvunda watu ni kumfungulia mtu faili zake za zamani. Haya maneno mmewahi kuyazungumza mimi. Unajua watu watakusoma, wakikosa mahala pa kukosoa watakwenda kwenye faili za zamani zile, pengine hata ulipokuwa kijana. Sasa Firauni na Hamana pia walimgonga Musa hapo, walimwambia wafaalta fi'lataka allati fa'alta, wakumbuka yale mambo ulofanya. Pengine siku moja ujana ulipokuwa madarasa, ulifanya jambo kama ujana tu, sangine utokea fanya fujo, pengine ulipigana na mtu ama alal aqal ulichukua kalamu ya mtu ama nini, alimuhimu ulifanya makosa kama mwanafunzi aweza kufanya. Sasa kuna wengine ile huweka kwenye memory haisahauliki, akaja baada ya miaka 20 amekukuta ni shekhe huko kwenye mimbar, tuambia shekhe, wewe kumbuka siku ile tulikuwa faslu sadis ulijepa kalamu, ustadhi akakutia kwa mabati siku ile, ambia nakumbuka ile mambo ya ujana bwana. Sasa hizi ni lugha za muflisin, watu waliofilisika kihoja huja kwenye lugha hizi mara nyingine, kama Firauni na nani na Hamana wakamwambia Nabii Allah Musa, wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta mina adh-dhalimin. Kitendo gani? Ni kile cha kofi kile, kama mwakumbuka, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi. Nabii Allah Musa alipokuwa akitembea akakuta mmoja katika Bani Israil upigana na mmoja katika wale makopti wa Masri. Ule jamaa ameemewa jamaa yake na amedhulumiwa, akaingia kumsaidia, akasukuma kofi. Kwa bahati mbaya kofi aliui, hakuna apigwa kofi akafanya nini? Akafa. Lakini kwa bahati mbaya Nabii Allah Musa alipompiga kofi yule alianguka akafa pale pale. Ndiyo hiyo wafaalta, ikawa huzengewa, akakimbia Nabii Musa akatoka Masri, sababu jamaa alikuwa huzengea kumuua. Sasa jamaa wamkumbusha wafaalta faalataka allati faalta, ni katika hizo. Sasa amwambia babake Nabii Allah Ibrahim, fattabi'ni, nifuata mimi. Kwa nini unifuate mimi? Matokeo utaweza kuuliza, nikikufuata wewe matokeo yake ni? Amwambia ahdika siratan sawiya, mimi nitaweza kukuongoza ndia iliyonyoka sawa. Na siku zote ndia iliyonyoka sawa ndio inaofikisha kwenye malengo.
Ndia za kupinda kutoka kwenye malengo. Ndia iliyonyoka sawa ndiyo ndia ambayo inakufikisha kwenye nini? Kwenye malengo yako. Ukianza kukona huku kuvulini na kushotoni, ushatoka kwenye nini? Kwenye malengo. Ushaweka lengo ni lile, ukishakuliweka lengo ni lazima ulenge moja kwa moja, utembee, hakuna kukona katikati. Amwambia mimi nitakupeleka ndia ya sawa, sio nini. Kisha akaanza kumwedhea, amwambia ya abati. Napenda mutilie sasa, tumetaja karibu mara ya sita, kila akizungumza Nabii Allah Ibrahim akariri nini? Ya abati la ta'budi shaitan, la ta'budi ash-shaitan. Ibada hapa imekuja kwa maana ya kilugha, haikuja kwa maana ya kuabudu, waila babake alikuwa haabudu shetani. Ibada hapa maana ya kumtii na kumfuata, kama ile kwenye suratu Yasin, alam ahadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan, yani alla tuti'u ash-shaytan. Kuna baadhi wadai wamefasiri ibada hapa kwa maana ya kuabudu, na wataka kujenga aya hizi kwamba tangu wakati wa Nabii Allah Ibrahim walikuweko wale watu wakiabudu mashetani. Hii leo imezozuka, waambiwa watu wa kuabudu nini? Mashetani. La, hawa walikuwa hawaabudu mashetani, hawa walikiabudu masanamu. Kwa hivyo alla ta'budi shaitani, ya abati la ta'budi shaitani, yani usimtii nani? Shetani katika haya unayoyafanya. Inna shaitana kana lirrahmani isiya. Ta'lil. Wallahi siwezi kusimama kwenye kila kipande, mada zitakuwa ndefu sana, lakini kwa ufupi ta'lil. Nataka tu kuwapa kisa kimezonipata mimi mwezi uliopita, kisha niwafahamishe hii aya. Katika family, katika mashemeji zangu kuna watu wameishi uzunguni muda mrefu. Sasa kuna kijana anzaliwa kule, amekuwa sasa hivi miaka karibu 10, 11. Sasa hii siku hizi zilizopita akawa kwenye likizo, akaletwa hapa. Kwa hiyo waketi kwangu nyumbani, nimeketi naye karibu mwezi. Katika kitu ambacho nilikuwa nakisoma sana, keti nikiishi na yeye, anavyo behave, anavyo nini, msumbufu, kwa sababu nitaka kuja hapa, ana malezi tofauti na malezi yetu. Kitu kimoja nilichokiobserve, sitaki kunena maneno mengi, ni suala la limadha. Kila unachomwambia usiwashe TV, atakuwa nini usiwashe TV? Na hakubali mpaka umpe reason. Usile sasa hivi. Paulo kwa apenda sana kunywa soda mara kwa mara, anamwambia usinwe soda. Anambia mimi uncle, wazungumza kizungu. Why? Kwa nini? Kwa nini unikataza kunywa soda? Pesa zangu. Sasa mimi nikasema huyu malezi yetu huyu hapa atakula mabati mpaka ashike adabu yake. Wewe wasubutu kumuuliza babako kwa nini? Tena yuwa kuchallenge haji kinini? Yani ataka, na ukimpa sababu hazieleweke eleweke hakubali. Mpaka umfahamishe mpaka aelewe. Sisi hapa ndipo mahala kwanza tunapoua mabongo ya vijana zetu. Katika mahala wazungu wametushinda ni hapa, ambao ni mafundisho ya Kiislamu. Hatujui kuzungumza na vijana wetu, na kila akizungumza na wewe ni kukosa adabu. Kijana anaposimama mbele yako kutaka kukinaishwa, wewe moja kwa moja huna adabu wewe, ha? Ndio kesho utawakuta jamii zetu pahala popote akiambiwa neno ashindwa kujite, kisha akitoka nje, wajua mimi pale nilikuwa nitaka kuuliza, lakini bwana wajua nikiuliza kutakuwa na matatizo. Kisha pale wewe usikie watu wetu siku zote atakuwa kwenye mitingi uzungumzwa hata nyama kinyaa, kisha akitoka atakuvuta wewe kando, mimi yale mambo bwana sikukubaliana Nayo. Kwa nini? Wajua bana, pale kama ningenena kwa nini ungetiwa motoni? Sasa hizi fikra za kujerajera, mtu hawezi kujitetea, huenda kuzungumza nyuma ya mgongo, zitotoroni, ghiba, wanza hapo kusengenya, kwa sababu hatujazowezeshwa kuambiana mato kwa mato na kunini. Qur'ani utakuta mara nyingi hususan mambo ya dunia, mambo ya akhira mara nyingine ambayo hatuwezi kuyaelewa, ndio Mwenyezi Mungu ukata kwambia hakuna reason, ama reason huwezi kuifahamu. Lakini mambo ya kidunia utakuta kuna ta'lil baada ya amri ama nahi. Mathalan, la taqrabu zina, waweza kumuuliza Mwenyezi Mungu limadha, si ni starehe, kwa nini watukataza kuzini? Akwambia innahu, ile ni jawabu. Wanasema wanazuoni kuna sualun makhfi pale, matwi. La taqrabu zina, limadha la naqtaribu min zina? Akwambia innahu kana fahishatan wa saa sabila. La tafal kadha, limadha? Innahu kana kadha. Zile innahu kana, innahu kana, zile wanazuoni wazifasiri ni nini? Ni ta'lilat. Sasa Mwenyezi Mungu ambao ana haki kushinda baba kwetu sisi, amri zake amekuja kutukinaisha, kutupa nini? Sababu. Kwa nini nawakataza hili? Kwa nini nawaamrisha hili? Nataka mufikie hapa. Kwa nini wewe hutaki kumpa reason kijana? Ndio Nabii Allah Ibrahim amwambia babake, ya abati la ta'budi shaitan. Limadha? Yani tia ta'lila. Limadha la a'budu shaitan? Ambia inna shaitana kana lirrahmani isiya. Kwa sababu shaitani aliasi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokataa kumsujudia nani? Nabii Allahi Adam, akafukuzwa. Kwa hivyo huyo atakupoteza wewe. Ya abati, bado yuampa ta'lil, inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahman, mimi naogopa isije ikakupata wewe adhabu kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukaingia kwenye fuo, fatakuna lishaitani waliya, ukahesabiwa wewe ni katika wafuasi wa mashaitani. Ta'lilati zote reason, mempa sababu karibu mbili tatu. Sikilizani jawabu sasa, na angaliani manhaji mbili ha? Nikihusia nafsi yangu na nyinyi, hususan wanafunzi, tujiulize sisi tuko wapi? Angalia manhaji ya Nabii Allah Ibrahim ya hiwar, ya mjadala, ameanza ya abati, ya abati, ishma, hoja, ta'lil, amuonesha matokeo. Sasa msikilizeni baba ujibu. Sikilizani manhajul shirki sasa yajibu ha? Manhaju shirki yasemaje? Amwambia araghibun, qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim. Wewe umetoka kwetu? Sio mzisikii lugha hizi? Wewe ushakuwa fulani? Mtu amekuja kuuliza, bwana ustadhi, bwana, hii aya mathala, napiga kama mfano, hii aya mimi mbona naiona kama yatuambia kufanya mashi si ghasli. Umeweza kuwa Shia? Shekhe, mimi siyakwambia mmekuwa Shia. Sawa? Mimi nataka kufahamishwa hii wa arjulakum hapa, wamsahu biruusikum wa arjulakum. Mbona mimi naona ni mashi, wa ukiruka umeruka mando kumbandika nini? Ama ushakuwa Wahabi wewe? Tukana mzee kwa mfano mtu aje akwambia, lakini bwana ustadhi, hii kufunga Rajabu imesihi. Mtu amekuja kuuliza shekhe, insafan, hata kimizozo nini, hii kufunga Rajabu imefanya nini? Imesihi. Mwambie naam, mathalan imesihi, dalili yake ni hini na hini na hini. Lakini ukianza shakuwa Wahabi wewe, jamaa shakununua, mshashikishwa wewe. Hii ndio manhaju shirki. Hii ndio manhaji gani? Manhaju shirki. Sasa msikilize, qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim. Wewe Ibrahimu ushatoka kwetu? Yani wewe huamini tena hawa miungu wetu, hawa masanamu wetu?
Tena hakuwa masanamu, ameongua nani? Amekuwa Mungu. Kisha mwambia koma, wala nisikusikie tena kuzungumza maneno hayo, takuulizwa maswali hayo. Umeona jamani, ni manhaji. Kwa nini hakuna zitisho tena? La in lam tantahi, kama hukukomeka, mimi nakwambia watakuendelea na ono mjadala na watakuuliza uliza maswali yako hayo ya kipuzi. La in lam tantahi, na kama hutonyamaa kukomeka, la arjumannaka, la arjumannaka, na apa lamul qasam hiyo, ha? Na taukidi na kuapa na nakuhakikishia utakupiga mawe, kama kwenye suratu Yasini wale mitumi watatu wale, waazazna bithalithin faqalu inna ilaikum qalu shamana lanarjumannakum, sio? Pia wale walitishwa watapigwa rajm, tawapiga kwa majiwe. Hiyo tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili wasema la, rajmi hapa haimaanishi kupiga kwa mawe. Rajmi inamaanisha kuchefua mtu kwa propaganda. Rajman bilghaib. Kumbuka hiyo aya, rajman sayaquluna kwenye suratul Kahfi, sayaquluna thalatha sijui rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsa sijui sadisuhum. Rajman bilghaib, rajman pale maana yani maneno ya kutupa tu nimesikia, nimeambiwa, jamaa hunena, hayana msingi wowote, kwa lugha ya kieo propaganda. Au hiyo ni manhaju shirki. Shekhe, kama husimami kuendelea na mambo yako, tutaanza kukutolea propaganda, tutaanza kukutangazia wewe ni sahir kama walivyomfanya Mtume, wewe ni nani? Ni shair, wewe ni nani? Ni kahin, wewe umenunuliwa, wewe sijui umefanya kadhaa, wewe sijui utukana kadhaa. Uanza hivi yani. Baadhi ya mufassirina wamefasiri rajmi hapa kwa maana ya ishaat, kukutolea propaganda. La, baadhi wasema ni kumpiga, na karina yathibitisha tafsiri ya kwanza. Kuna karina nyingi wamezitaja. La in lam tantahi la arjumannaka, ya pili hiyo, sawa, zitisho tatu. Tena kutoka leo wewe usije tena msikitini kwetu. Wala waangalieni Waislamu ya mtawaona wako kwenye manhaji ipya. Ashakugundua wewe una fikra tofauti na yeye, utatishwa, utachafuliwa jina, propaganda, na utaanza kufukuzwa bana, wewe usingie hunu, si msikiti wenu, hizi si hafla zenu. Manhaji ya kumkimbia unayekhtalifiana naye, manhaji ya kumfukuza unayekhtalifiana naye ni manhaju dhaif, mtu asiokuwa na hoja. Ndio amwambia wahjurni maliya, tena kaa kando na mimi mita 1000, sio kurubie tena kabisa, hatutaki kupakwa moto wako sisi, sije karibu na sisi kabisa, hatutaki kutangamana na wewe. Ndio huanza sanction sasa. Kuna sanction za kijamii, kuna sanction za kiuchumi, ukaanza kuwekewa zikwazo, kutengwa, ufai kuingia katika masala fulani. Hadha huwa manhaju shirk wa manhaju dhaif. Aendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia Nabii Allah Ibrahim alipoona nimempa dalili babangu, nimemuonesha hishma, nimemuonesha butlani ya anayoyaamini kwa dalili, usawa walionayo mimi kwa dalili, jawabu zake ni hizi: salamun. Si kila mahala uendelee kupoteza wakati wako kujadiliana, sawa? Kuna watu wafaa kujadiliana nao, kuna na watu utapoteza wakati kujadiliana nao. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sasa Nabii Allah Ibrahim asema qala salamun alayka, qala salamun. Waswahili huambiana vipi? Maa salam, mimi na wewe kwisha. Wanazuoni wana tafsiri mbili kuhusu salamun alaika. Kuna baadhi wanena salamun alaika hapa ni widaa, yani Nabii Allah Ibrahim atoka mui agura, Endao zake. Sasa hii salamu ni maana baba, tutaonana inshallah ikiwa siku ya kiyama wapi, mimi nendao zangu. Kuna baadhi ya mufasirina wanena la, salamu hini ni salamu ile ya jibu la wapumbavu. Upo vizuri sana, kama hii anenao lana a'maluna katika suratu Al-Qasas aya 55. Baada ya mjadala mrefu ulifika wakati kaambiwa lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaykum la nabtaghi aljahilin. Salamun hapa si ya kuagana kwamba tusipoteze wakati kujadiliana tena, endeleani na yenu, hata na sisi tuendelee na yetu. Sanaltaqi yawm alqiyama, siku hiyo ndio siku kutakao kujulikana ukweli wa mambo, na tusipoteze wakati na wainga. Kisha amwambia, pamoja na kwamba umenifukuza, pamoja na kwamba umenitisha, mimi nakupa ahadi moja. Qala salamun alayka baba saastaghfiru laka rabbi, mimi nitakuombea kwa Mwenyezi Mungu, nitakuombea maghfira, innahu kana bi hafiya, na mimi nina imani Mola wangu kwangu mimi ni hafi. Nini maana ya hafi? Albarru latif, mtu ambaye ni sifa ambayo saa zote kukutendea wema, na hukutendea wema katika mambo unayoyaona, na hukutendea wema katika mambo ambayo huyaoni mengine. Albarru imeongezwa na latif. Mathalan wewe ukiamka kutoka asubuhi utaona kwamba kuna neema waziona wewe. Waweza kunena leo Mwenyezi Mungu amenipa kadhaa, leo Mwenyezi Mungu amenipa kadhaa. Kuna na neema Mwenyezi Mungu amekufanyia wewe uzioni, huwezi kuziona. Mfano, ulikuwa upatikane na jambo fulani, Mwenyezi Mungu akakuondoshea. Ulikuwa upatikane na jambo fulani, Mwenyezi Mungu akakuondoshea. Sasa Nabii Allah Ibrahim amwambia babake, mimi Mola wangu kwangu ni barrun, yuanitendea wema, na kwa ninayoyaona na ni kwa ambayo siyaoni. Mwisho amaliza, nataka kufunga hapa, wa a'tazilukum, na nitaitenga na nyinyi, wama tad'una min dunillah, na yale munayoyaabudu ambayo ni masanamu nitaitenga nayo. Wa ad'u rabbi, na nitaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi, asa alla akuna biduai rabbi shaqiya, nisiwe kwa kumuomba Mola wangu ni mtu muovu. Shaqi ni mtu ambaye hatakabaliwi dua yake. Na Nabii Allah Ibrahim asema mimi nataraji kwa Mwenyezi Mungu si mtu shaqi, Mwenyezi Mungu atanitakabalia dua yangu. Namaliza yeye, nataka nisimame hapa. Mwenyezi Mungu ampa tuzo. Wajua, katika taabu kubwa wanayopata mubalighin na hususan mubalighina wanaotaka kuleta mageuzi katika jamii zao, wakati jamii inapowakataa na kuwatenga na mpaka wakasahaulika, moja katika lengo la jamii ni kufanya wana mageuzi wasahauzike, wasikumbukwe. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia Nabii Allah Ibrahim, hawa wamekutenga, wamekutoa na nkutaka kukuua wewe kihistoria, lakini mimi nakupa zawadi ya kukuinua sasa kihistoria. Amba zawadi gani? Asema falamma atazalahum, alipowaepuka, wama yaabuduna min dunillah, na akaepuka yale masanamu yao, natija yake ilikuwa ni asahulike, sababu ametoka kwenye mwongozo. Tausiani haonekani tena, harusini haonekani tena, kwa kila jambo umefanya nini? Umetengwa, utasahulika. Mwenyezi Mungu akasema wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba. Generation ngapi hizo? Mbili, na kuna na ya tatu Mwenyezi Mungu hakuitaja. Mwane tulimfanya nini? Mtume. Na kijana cha mwane tukamfanya nini? Mtume. Sababu Nabii Allah Ibrahim alimzaa Ishaq, na Ishaq akamzaa nani? Yaqub, na Yaqub akamzaa nani? Yusuf. Lakini Mwenyezi Mungu alikoma kwenye generation ya pili tu, sio? Wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, tulimpa yeye kijana mtumi na mjukuu mtumi. Wa kullan ja'alna nabia, na wote tukawajalia ni nani? Ni mitumi. Wa wahabna lahum, na tukawapa hawa wote watatu min rahmatina, min Rahmatina, hakuna min rahmatillah, katika zile rehma zetu hasa, sio hizi za jumuiya. Rehma za Mwenyezi Mungu ziko aina ngapi? Mbili. Kuna hizi za wholesale kila mtu, kisha kuna na zile hasa, kama ule mwenye alfia. Mwenye alfia akianza alfia amenena hii kalamuna, kalamuna lafdhun mufidun kastaqim, sio wasmun wa fi'lun thumma harfun alkalim wahiduhu kalimatun. Wanazuoni wasema kalamuna aliokusudia Ibn Aqil, yani kalamuna alkhassa, yale maneno ya wenye nahau khasa, si maneno ya kila mtu. Kwa hivyo rahmatina, Mwenyezi Mungu asema tukampa rehma yetu khasa. Mwisho ndo nataka mufikie mkizingatie kitu, waja'alna lahum. Sikilizeni jamani, ni vizuri sana ya maneno mubalighin. Waja'alna lahum, tukawajalia wao lisana sidqin, si ulimi hapo, usifasiri lisana kwa maana nini ya ulimi, utajo mzuri, lisana sidqin, tena alia, ulionyanyuka yu. Kuna nabii baada ya Mtume Muhammad atayao sana leo kama Nabii Allah Ibrahim? Ha? Amali za haji zote mkizifanya nyinyi mwarudia nini? Mwaripiti historia ya nani? Ya Ibrahim. Mamilioni ya Waislamu wako Maka katika haji wahuisha utajo wa nani? Wa Nabii Allah Ibrahim. Ukipiga mawe, nani aliopiga mawe? Nabii Allah Ibrahim. Ukifanya sai, nani? Alu Ibrahim. Kila ufanyacho ima ni Ibrahim ama ni Alu Ibrahim, ni vijana zake ama ni wajukuu wake. Ndio ile waja'alna lahum lisana sidqin aliya, na tukawajalia utajo mzuri ulioinuka juu na unaoendelea ulimwenguni. Kwa hivyo kumtenga, kumnyanyasa, kumwepusha haimaanishi kufa kwa utajo wake. Nitakoma hapa na insha Allahu taala, kabla sijatoa nafasi ya masuala, tutaingia sasa katika darasa yetu kutukua baadhi ya faida katika hii darasa, ambao kuna mambo kama matatu manne nataka kuwatayarisha. Pengine kama mna masuala msifanye haraka. Kwanza katika mambo haya ambayo tunataka tuyazungumze, la kimsingi ni vipi mtu huweza kuwaathiri wengine, tukitukua uslubu wa Nabii Ibrahim. Pili, huyu babake Nabii Allah Ibrahim ilikuwaje akawa mushriki? Na je, baba wa mtume aweza kuwa mushriki? Na kwa nini Nabii Allah Ibrahim alimwambia saastaghfiru laka, nitakuombea maghfira? Na kuna aya nyingine kwenye Qur'ani zakataza kuwaombea maghfira watu wasiokuwa Waislamu. Je, Nabii Allah Ibrahim alifanya makosa? Katika mambo pia tutayazungumza, mbona hakutajwa Ismail? Mwenyezi Mungu anena wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, ambao alikuwa anene wa wahabna lahu Ishaqa wa Ismaila wa Yaquba. Mbona ametajwa mwane mmoja mwane mwingine, na wote walikuwa nani? Ni mitume. Na mithili ya mambo haya inshallah tutakuja kuyajadili katika darsa zitakazokufuatia. Tumebakisha darsa moja ama mbili tuhatimishe kismu hiki, Mungu akitupa uhai na uzima. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.